Bwana, tuko na mchambuzi Yusufu. Bwana, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri.
Neno thank you limekuwa maarufu sana Tanzania kwa sasa. Kumezingatia kwamba Bernard Morrison ameachwa ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia muda mchache uliopita Erasto Edward Nyoni amepewa naye thank you, bila kumsahau Beno Kakolanya, lakini pia Nungu Nungu. Unaizungumziaje neno thank you kwa upande wa usajili ambao unaendelea sasa?
Mimi naweza kusema ni jambo zuri kwa sababu jinsi ambavyo Young Africans na Simba wamekuwa wakidili kwenye michuano za kimataifa, nadhani wamegundua sasa ni wapi wanakosea, kitu gani kinawafelisha au kufikia pale wanapohitaji. So unaona kwa msimu huu hatua ambayo Young Africans wamefikia ilikuwa ni hatua nzuri na imeweza kuinua baadhi ya timu. Unaona hata Azam kwa sasa hivi wanasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini wanaangalia sasa ni vitu gani ambavyo vinawafanya wao washindwe kufika kama kule ambako TP Mazembe na kina Ahly Wydad wanakofika. Wameangalia labda wamepata sababu labda ni ubora wa vikosi vinatofautiana. So wameamua kuacha baadhi ya wachezaji ambao wanahisi hawafikishi kule wanakohitaji na kurudi sokoni kuangalia ni wachezaji gani wanaowafaa. Kwa upande wangu wachezaji ambao wanaachwa hakuna ambaye ana maswali hadi hivi sasa. Dhidi tu ni yani kuna wengine unaona ni sawa, lakini hatuko wote. Kuna wengine wanaona ni makosa, lakini yale makosa ambayo kama kwako ni makosa, tusubiri mchezaji ambaye atakuja ili tujue kama Simba walikosea labda kumwacha mtu kama Jonas Mkude wamemleta nani. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye atachukua replacement ya mchezaji ambaye katoka ndiye atatoa taswira ya kile ambacho wengi wanakifikiria. Kwa hiyo mimi naamini tutoe muda kwa sababu ni wakati wa usajili na kila mchezaji atahusishwa kwenda huku, wengine ataachwa kama hivyo. Kwa hiyo ni muda wake sasa hivi. Mimi nadhani muda utaongea.
Tulianza na Profesa Nabi akapewa thank you, lakini pia thank you ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ni ya Fiston Kalala Mayele. Hata yeye mwenyewe pia amezungumza kwamba watu wengi sana wanasikilizia thank you kwa upande wake. Kwa upande wako unadhani thank you ya Mayele itasababishwa na kile ambacho amekuonyesha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Na imekuwa ikileta tafaruku kubwa inapohusishwa Yanga labda na kuachana na mchezaji fulani, ni kutokana na kile ambacho walikitengeneza, standard ambayo wameiweka kwenye michuano ya kimataifa, na ndo sababu ambayo inafanya wengi wawe na mashaka. Kama leo unasikia Joyce Lomalisa anahusishwa kuondoka, pia ni namna tu ambavyo Joyce Lomalisa amekuwa akicheza vizuri, kwa sababu hata akihusishwa mchezaji mwingine ambaye mwenye kiwango cha chini, mashabiki hawaleti impact kubwa kwa viongozi, lakini pale wanapohusishwa wachezaji ambao wana umuhimu ndani ya kikosi, ndo inakuwa ina impact kubwa. Kwa hiyo mimi naamini Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri na ameomba kuondoka. Kwa hiyo uongozi utatoa maamuzi sahihi, kwa sababu kila mmoja sasa hivi atasema la kwake. Kwa hiyo mimi nadhani tungesubiri uongozi utamke kama anaondoka ama anabaki, lakini mimi naamini ni mchezaji ambaye Young Africans bado anamhitaji, lakini pia hata atakapoenda bado atakuwa na mchango mkubwa kutokana na kiwango na distance ambayo ameiweka yeye na wachezaji wengine. Ni mchezaji mzuri, akiingia popote atacheza na ameonyesha hilo hata kwenye timu yake ya Taifa Stars ya taifa ameifanyia vizuri, ameonyesha mchango wake. Kwa hiyo mimi naamini impact ya Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi ya Young Africans ndio imeleta tafaruku. Baadhi ya mashabiki wameona ni kama akiondoka wao watarudi kama kule walikotoka, kitu ambacho hakuna anayekihitaji kitokee, kwa sababu hiki ambacho Young Africans wamekifanya kwa msimu ujao watakuwa na deni kubwa sana. Ya wameweza kuchukua ubingwa wa NBC, wakafika hatua ya fainali kwenye michuano ya CAF. Wamechukua Azam Federation Cup. Hivyo mashabiki wanategemea furaha ile ile ambayo wameipata msimu uliopita ama ikawa zaidi. Sasa Young Africans waangalie na maamuzi wanayoyafanya. Wanaweza kufanya maamuzi ambayo yakaja kuleta mtafaruku hapo baadaye, kwa sababu Tumezoea mashabiki wetu ndo wanaleta sana pressure kwenye uongozi na husababishwa kufanya maamuzi ambayo sio. Simba wamefanya vizuri misimu ya nyuma hivi karibuni ya nyuma hapo, na baada ya kupitia hiki ambacho wanakipitia kwa sasa, umeona mashabiki wanapokuwa wana react kuelekea kwa viongozi. Kwa hiyo Young Africans deni wanalo kubwa, na ndio maana nilisema kwa upande wangu mimi ningeulizwa wachezaji gani wa kubaki, kila aliyehakikisha Young Africans wamefikia pale ambapo wamefikia ni wakubaki, lakini hadi hivi sasa wameondoka kina Tuisila TK Master, Tuisila Kisinda, Super Ben, na naamini bado kuna wengine wanaondoka kutokana pia na kuhitajika na baadhi ya timu na ule mchango ambao wako nao. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo la muda tu.
Namna. Hebu tuzungumzie thank you ya Bernard Morrison Super Ben. Kwa upande wako unadhani alistahili kuachwa ndani ya klabu ya Young Africans?
Niliwahi kuuliza shabiki mmoja, ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji gani wa kuondoka Young Africans, kila mmoja alisema sioni mchezaji wa kuondoka, na ni kutokana na kile ambacho kila mchezaji alikuwa nacho. Kila mchezaji alikuwa anatekeleza majukumu yake namna ambavyo kocha alimwagiza. Kwa hiyo kwa kile ambacho walikifanya baadhi ya wachezaji, kwa upande wangu siwalaumu, lakini sometimes maamuzi yanalazimika ama inakuwa ni lazima hiki kifanyike kwa sababu ni muda wa usajili, lakini pia kwa ajili ya malengo ya timu, kwa ajili ya kila mmoja, wanafikia makubaliano na kuamua basi yupi afanye nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo nilitegemea kuondoka kwa Super Ben kutokana na baadhi ya mchango ambao ameuonyesha kwenye ndani ya kikosi cha Young Africans. Si winga ambaye amefanya makubwa sana kwa zaidi kina Jezi Ducapel, lakini kina Clement Mzize wapo mawinga wengine. Kwa kile ambacho amekionyesha, binafsi kwangu niliona si mchezaji ambaye atasalia msimu huu.
Tuzungumzie thank you ya Tuisila Kisinda. Kwa upande wako unadhani alistahili pia kuachwa au kuendelea kuwepo katika klabu ya Young Africans?
Nadhani Kisinda ni mchezaji mzuri, lakini hadi Young Africans wanafikia kumwacha, kuna kitu ambacho wanakihitaji zaidi kutoka kwa TK Master na Kitimizi. Kwa hiyo wameona ni wakati sahihi wa kuachana naye, waangalie ni mchezaji gani ambaye atatoa kiwango kile ambacho wanakihitaji.
Tuzungumzie upande wa Simba. Muda mfupi uliopita wamewachana na Nungu Nungu, lakini pia Erasto Edward Nyoni bila kumsahau Beno Kakolanya. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa Simba kuachana na wachezaji hawa mpaka sasa?
Simba mashabiki kila mmoja hakuna react kubwa kutokana na kile ambacho Simba amekipata msimu huu. Kwa hiyo wachezaji ambao wameachwa si wachezaji wabaya, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea msimu huu, hata mashabiki wameonekana kupeleka react kubwa kutokana na wale ambao wanaachwa. Kwa hiyo wao kwa kiasi kikubwa wanahitaji ushindani kwenye michuano ya kimataifa, wachukue kombe, na wachezaji ambao walikuwepo ambao ndo wanaachwa sasa hivi hawakutimiza hayo. Kwa hiyo hata wakiachwa hakutakuwa na react kubwa kutokana pia na mchango wao. Mtu kama Jonas Mkude na amecheza mechi karibia zidi 5 kama sikosei msimu huu, lakini pia kile na mchango wako umeonekana, si ambaye ametoa mchango mkubwa sana, lakini Beno Kakolanya amekuwa apate nafasi kutokana na Aishi Manula kuendelea na kufanya kile ambacho anakifanya, lakini baada ya kuumia bado akapewa nafasi Al Salim. Kwa mimi naamini ni wakati sahihi wa wachezaji ambao wameachwa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini nitoe rai yangu kwa viongozi wa Simba kwa sababu ndo timu ambayo imesajili wachezaji wengi sana. Wamesajili wachezaji wengi sana na wamekuwa bado hawatoi ule mchango ambao wengi wanaotegemea. Na imekuwa ikitumika fedha kubwa sana, na ndo timu ambayo naamini imepata hasara sana kuhusiana na kusajili. Imemleta Mohamed Watala, hajatoa react yoyote, hajatoa mchango wowote ndani ya kikosi. Wakamleta Nelson Okwa, hajatoa kile ambacho wengi walikitegemea. Wanamleta Victor Kpani na baadhi ya wachezaji kama Augustine Okrah, kina Ismail Sadogo, japokuwa bado hajatangazwa, lakini naona ni wamekuwa na fail sana kwenye ile eneo la kusajili. Kwa hiyo naamini maamuzi ambayo wameyafanya kwa msimu huu kuacha wachezaji, wanayo nafasi sasa ya kuonyesha wapi wamekuwa wakikosea.
Kwa upande wa Simba, mashabiki sana wanamsubiri Sawadogo kwamba wana hamu sana kumwona anapewa thank you. Kwa upande wako nadhani Sawadogo labda anaweza kuagwa ndani ya klabu ya Simba, lakini pia mchezaji gani ndani ya Simba ambaye unamuona kwamba anaweza akaachwa muda mfupi ujao?
Kwangu mimi kwa Ismail Kada Sawadogo, ningekuwa mimi Sawadogo nisingemwacha kwa sababu ni mchezaji mzuri na bado ana mkataba ndani ya Simba. Ni mchezaji ambaye naona na kile kitu ambacho anaweza kutoa ndani ya Simba, lakini bado hajapata fitness ya mwili kwa sababu ni mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu. Watu wengi walitegemea akija achukue namba moja kwa moja kama Jaba Leke alivyofanya, lakini watofautishe. Jaba Leke alikuwa anacheza TP Englebert Mazembe kabla ya kutimkia Simba, lakini Sawadogo hajacheza muda mrefu na ndio maana hajaonyesha mchango mkubwa. Na toka aje Sawadogo amecheza dakika 90. Kacheza mechi tatu lakini ni sawa na dakika 90. Sasa unakuja kumlaumu vipi huyu mchezaji ama kumwacha kutokana na kile ambacho amepata kwanza muda mfupi, lakini bado ana utimamu wa mwili. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna kitu alikiona kwa Sawadogo hadi wakamfuata, basi wampe muda ili awape kile ambacho walikiona. Lakini so kama wakifanya maamuzi ambayo wanahisi kwao yatakuwa ni sawa, kwa sababu wao ndio wapo karibu zaidi na mchezaji, pia haitakuwa na utofauti kwa upande wangu.
Tumalize na hili hapa, endapo Fiston Kalala Mayele akaondoka kutoka katika klabu ya Young Africans, Yanga wanastahili kulaumiwa kwa atakachokifanya kumwacha aende?
Ni maamuzi ya mchezaji. Sidhani kama Yanga atakiwa kulaumiwa kwa sababu kaomba kuondoka, hawajataka Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini hakutakuwa na nani, hawataki kumlaumu kulaumu mtu yoyote kwa sababu ni maamuzi ya mchezaji na inatakiwa yaheshimiwe, kwa sababu wanaweza kumng'ang'ania msimu ujao wakamkataa, huyu si Fiston yule ambaye tunamjua. Kwa hiyo mimi naamini kama Fiston Mayele ameomba kuondoka, maamuzi sahihi yafanyike kama Yanga anafaidika, kwa sababu Fiston bado ana mkataba ndani ya Young Africans. Waangalie wao wanaweza kupata faida gani kwa ajili ya huyu mchezaji, then waweze kumwacha, kwa sababu hata Faisal Salum Fei Toto maamuzi ambayo waliyafanya wakaweza kuachana naye, naamini anaweza kufanya pia hata kwa Fiston Kalala Mayele, japokuwa si rahisi kwa sababu ya uwezo wa Fiston Kalala Mayele, mchango ambao wameuonyesha ndani ya timu, na bado wanauhitaji naye, tofauti na kina TK Master Tuisila ambao wameondoka.
Kwa upande wako mpaka sasa unadhani ni mchezaji gani ambaye ameachwa ndani ya klabu ya Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alistahili kuendelea kubaki? Tuanze na Young Africans.
Kwa upande wangu TK Master Tuisila Kisinda amefanya vizuri sana, lakini siwezi kulaumu kwa sababu wao ndio wapo karibu sana na mchezaji. Kuna vitu wanaviona na ni mchezaji pia ambaye alikuja ni kama alianza kuendana na ule mfumo wa Profesa Nabi. Inawezekana wamemwacha ni kutokana pia Nabi hayupo ambaye alikuwa anaonekana kumsaidia na kuweza kutimiza majukumu yake Kisinda. Kwa upande wa Simba mtu kama Jonas Mkude ni mchezaji mzuri, lakini sijajua ni kitu gani ambacho huwa kinamkumba. Kwa hiyo naweza kusema Simba labda ameangalia mbali zaidi kutokana na mchango pia wa Jonas Mkude ndani ya kikosi, lakini kwa upande wangu hayo ndo hayo, lakini naamini pia Habibu Kyombo si mchezaji ambaye ana muda mrefu anaweza akaondoka.
Kwa upande wa Young Africans, nani hana muda mwingi kuondoka?
Watu wengi wamekuwa wakihusisha kina Yannick Bangala, kina Joyce Lomalisa, lakini mimi naamini hao wachezaji si rahisi kuondoka kutokana na mchango ambao wameonyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kuna wachezaji ambao wataondoka, lakini si yao.
Na bwana, nikushukuru sana.
Asante.